Tunaambia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ipo huru katika kusimamia na kuendesha mambo yake kwa mujibu wa katiba na sheria bila kuingiliwa na jumuiya za kimataifa na kiutawala na kuwataka wananchi wajiandae na uchaguzi wa marudio utakaofanyika baada ya kutangazwa kwa tarehe na tume hiyo.
Sasa uchaguzi wa Zanzibar ufutwa, wasimbabaisheni hao wanotia buhuri, buhuri hizo zitawarudia wenyewe.
Kauli hiyo imetolewa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ, Bwana Haji Omar Kheir alipokuwa akiwahutubia wananchi wa mji mdogo wa Gomani uliopo katika kisiwa cha Tumbatu katika hafla ya kukabidhi msaada kwa familia 7 zilizochomewa nyumba moto wakati wa vurugu za uchaguzi Oktoba 27 mwaka huu. Waziri Haji Omar Kheir amesema uchaguzi wa Oktoba umefutwa na kutangazwa rasmi katika gazeti la serikali, na sasa tume ya uchaguzi inakamilisha taratibu za kurudia uchaguzi mwingine baada ya ule wa awali kukabiliwa na udanganyifu kinyume na misingi ya demokrasia.
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria itatangaza tarehe ya kurudia uchaguzi, si mtu mwingine yoyote. Hakuna Umoja wa Ulaya, hakuna Umoja wa Mataifa, hakuna nani. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar.
Kuhusu Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuendelea kuwepo madarakani, Waziri Omar Kheir amesema kifungu cha 28 mabano 1 cha katiba ya Zanzibar kinampa uwezo huo pamoja na baraza lake la mawaziri licha ya uchaguzi wa Oktoba 25 kufutwa rasmi na tume ya uchaguzi.
Wao wale wanasoma kile kifungu kinachozungumzia kwamba rais atadumu kwa kipindi cha miaka 5. Hawasomi kifungu kinachoonyesha kwamba rais ataendelea kuwa rais mpaka pale rais mwingine atakayetangazwa na tume ya uchaguzi ale kiapo. Hawakisomi kile.
Naye mbunge wa jimbo la Tumbatu Bwana Juma Othman Hija amelaani kitendo cha vurugu zilizotokea wakati wa uchaguzi na kuwataka wananchi wa jimbo hilo kuwa na moyo wa subira kwa vile vitendo vya vurugu havina mustakabali mwema hapa nchini. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.